Sasa ningependa kutuma salamu kwa tata yangu Beatrice ako huko Endepets, namwambia endelee kuchapa kazi. Alafu niko na tata yangu anaitwa Ilta. Ilta Queen anatupakanga makeup huko Kitale. Alafu iko mandugu zangu wenye wako na studio, kuna Chef Photography, kuna Scotty, kuna nani wengine, kina Chalo. Mambo ni mingi Kitale.
Kuna kitu fulani maarufu sana kinaitwa Mrokoto. Labda kwa mtu ambaye hajawahi kusikia Mrokoto, na nasikia mademu wa Kitale wanapiga Mrokoto vibaya sana. Hebu tueleweshe Mrokoto ni nini, na wewe kama wewe umewahi kuenda Mrokoto?
Mrokoto inakufunza kama we ni mtu uko business oriented ukikuwa mdogo. So ukianzana na Mrokoto, ujue we ni mtu biashara imekukubali.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa The Alfajiri Digital Space. My name is Majani Chezo all the way from Kitale, na siku ya leo niko hapa, niko nyumbani, nimekuja hapa kwa minajili tu ya jambo moja. Nimekuja kukuelewesha vizuri kabisa kuhusiana na mji wa Kitale. Na as I promised you, tutakuwa tunatembea kila sehemu hapa na pale tukipiga story na watu wa Kitale tuweze kuunderstand more about Kitale. We want to speak about all sides of Kitale, the positive and the negative sides. Of course, home is the best. Na siku ya leo tuna mgeni mmoja matata sana, ni mrembo ambaye ni mtafutaji na anapiga hustle kubwa sana hapa Kitale. Tunapiga naye story hapa kidogo, alafu tuweze kujifunza mambo machache kumhusu na kuhusu mji huu wa Kitale. Kitale ni the capital city of county number 026, Trans Nzoia County. Thank you so much. If you have not subscribed to this channel, kindly head on to YouTube and search the Alfajiri Digital Space. And we are also available on other digital spaces, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, and all spaces. Thank you so much. Thank you for supporting us. Keep it locked. Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Hebu tuambie unaitwaje?
Kwa majina naitwa Melinda, Melinda Nangila.
Okay.
Aha.
Unatokea wapi?
Kitale, Kitale.
Kitale Town.
Eh.
Nimefika hapa na naona kunanyesha. Huwa kunanyesha hivi kila time ama ni leo tu?
Huku mvua ni kila siku, kila siku eh.
Kwa mtu mwenye hajawahi kufika Kitale, unaweza describe aje Kitale very very quickly?
Kitale ni town, watu wanasemanga Kitale ni town ndogo, but Kitale ni town kubwa, iko na opportunities, yeah. So you just need to come and explore.
How could you feel when somebody says that Kitale is a village town?
Ah, ina depend, labda yeye anaongelea kwa, but Kitale town it's a big town. It's not that big, but ni town iko tu mahali kwa map.
It's big enough.
Yeah, it's big enough.
Home of very very big names.
Home of iko na watu prominent and some good people wote origin yao ni Kitale.
Who can you remember as the most prominent person from Kitale?
Kuna wengi.
Taja mmoja ama ukishindwa nikuambie.
Ah, we, labda uniambie mi we sitaki kuwataja.
Okay.
Eh.
Ken Walibora anatoka wapi?
Anatoka Cherengani.
Do you know any other person who comes from Kitale, a very prominent person?
Yeah.
Who is that? The late Vice President of the Republic of Kenya, Michael Wamalwa Kijana.
Michael Wamalwa Kijana.
Anatoka wapi Kitale?
Anatoka wapi? Sijui hata ni side gani.
Anatoka Milimani, Kitale.
Oh, yeah, Milimani.
Well, umewahi kuishi nje ya Kitale?
Mm-hmm.
Wapi na wapi?
Eldoret and Nairobi.
Okay.
Eh.
Kwa speedy speedy tu, Kitale has about a million people. For instance, Nairobi has about 6 million people. How would you compare life in Kitale and Nairobi?
Nairobi ni land of opportunities. Kitale pia kuna opportunities, but in terms of population, I can say Nairobi iko na watu wengi, Kitale iko na watu wachache, but iko sawa.
Okay.
Eh.
Kuna kitu fulani maarufu sana kinaitwa Mrokoto. Labda kwa mtu ambaye hajawahi kusikia Mrokoto, na nasikia mademu wa Kitale wanapiga Mrokoto vibaya sana. Hebu tueleweshe Mrokoto ni nini, na wewe kama wewe umewahi kuenda Mrokoto?
Mrokoto inakufunza kama we ni mtu uko business oriented ukikuwa mdogo. So ukianzana na Mrokoto, ujue we ni mtu biashara imekukubali. So Mrokoto ni After harvesting of maize, so kuna ile maize inabakingi kwa shamba, especially in those big farms kama ADC ama Kenya Seed, hizo shamba kubwa kubwa. So what we do, tukikuwa wadogo, unaenda huko, unaokota okota hizo mahindi ndogo ndogo, hizo mahindi zimebaki, then unakuja una resell, unajibuyia tunguo.
Kuna nguo ya Christmas na nguo ya siku za kawaida.
Ya Christmas lazima uende soko, na kitu poa ni ukinunua hiyo nguo na unajua umebuy na pesa yako ya mrokoto. Ah, hiyo ni feeling mzuri sana.
As a person, wewe umewahi kuenda Mrokoto?
Hapana.
So hii experience umetoa wapi?
Okay, we grew up from town ingine, but vile nilikuja nikapata hiyo mrokoto. Nishaijaribu, iliniokolea mahali, nilikuwa high school.
Okay. Kuna msemo fulani nasemaga wasichana mademu wa Kitale ni warembo lakini mrokoto watoi. Umewahi kuisikia? Okay.
Sa unajua hiyo mrokoto ndio inakufunza kwanza ukuwe independent financially ukikuwa mdogo.
Okay.
So hiyo I think inafanya mtu anajua kujitegemea akikuwa bado ye ni mdogo.
Nilifanyia mtu interview mahali na akanambia mademu wa Kitale ni washamba sana, washamba. Wajui kuoga, wajui kuvaa. How would you tell this person kama wewe kama demu wa Kitale?
Hakuna washamba, maybe tu mtu mwenye ya limit ni wao ni mshamba, but hao wengine wasichana wameoga Kitale, wasichana ni warembo.
Okay.
Yeah.
How would you compare maybe road networks na nini za Kitale and other cities, especially Kitale? Of course, Kitale is not a city, but how would you compare road networks, Kitale, road networks and transportation ya Kitale na tuseme Nairobi kwa mfano?
With Kitale juu haina watu wengi, si hivyo sana, like hakuna footbridge, but iko tu sawa. Kuna new roads yenye imetengenezwa, kuna hiyo ina connect Kitale and Uganda, kuna Kitale and Sudan. Yeah, so hapo kwa roads iko sawa kabisa. Pia kuna Kitale Cherengani, ukienda hiyo side ni lami. Hakuna matope huko.
Okay.
Yeah.
Transportation tuseme nduthi, watu wanatumia nduthi, watu wanatumia matatu. Now, how would you compare transportation ya Nairobi na hapa in terms of unapata kuna venye nduthi inalipishwa Kitale na kuna venye nduthi inalipishwa Nairobi. Kuna venye gari matatu inalipishwa Kitale na kuna vile matatu inalipishwa Nairobi. How would you compare kwa time umekuwa both in Nairobi and Kitale?
In Nairobi, mostly transportation, sometimes ina work na hours, like in the morning ukienda kuna 30 bob, inaenda ikihike hivyo. But in Kitale, transport is fixed. Alafu mostly people wana commute with motorbikes. In Nairobi motorbikes, mtu anapanda motorbike ni tajiri, but in Kitale motorbike ndo ni most convenience. Alafu gani ingine? Mat hakuna Kitale.
Okay.
Maybe tu kama unapanda ya inaenda Eldoret, hiyo ya kushukia shukia kwa barabara, but hakuna ile ati manyanga sijui iko na music. We don't do that here.
Mkiweka ngoma watu wanazua.
Ai, watashuka.
Okay.
Hope sichomi.
Ah, okay.
But hakuna wamama, unajua mostly wamama watasema, "Hey, punguza hiyo.
Luyoka.
Toa hiyo kelele."
Now, maybe I would ask. Unajua Nairobi tuna huduma za transportation zenye tunatumia apps kuitisha, unaitisha gari ama pikipiki. Sitaki kutaja jina, sitaki kuadvertise mtu. Like nataka kwenda place naitisha gari ama naitisha pikipiki through my app kwa phone. Sijui kama Kitale kuna such like stuff ama bado tunaishi miaka ya ukoloni, miaka ya 60.
Ah, kuna some apps yenye unaweza tumia kurequest maybe cab. Ziko, but mostly ni taxis. But ya app pia iko.
Okay. App iko na inafanya?
Vizuri unaweza taja, ah, sitaki kutaja lakini iko.
Okay. Kitale mahindi gorogoro ni kama pesa ngapi? Ya 2 kgs hiyo.
100 bob ama 120.
Okay. Well, now that this is how it is, how much is house rent per month maybe kwa nyumba ya kiwango cha kawaida?
Kwa mkulima mdogo
Yeah, tuseme single room kwa permanent house standard size ni kama bei gani?
2500, from 2500, 35 there.
Okay.
Hata 1500 unaweza pata, 800 unaweza pata ya matope ukitaka. Pia inategemea na location.
Okay.
Like huko ushago, huko ndani kabisa unaweza pata hata nyumba na 300.
Na ni mitaa gani unajua Kitale yenye una feel hii mitaa ni safe na hii sio safe?
Nikisema atanijua.
Sema tu, hakuna mtu anakuona.
Nishaishi Shanti, Shanti ni safe. Kipsongo, yeah, si kuna places zenye si safe jio, but ni safe tu kidogo, alafu kuna places kama Kibomet, hiyo ni safe. Gatua, Sirende, wapi kwingine, Lessos, Tiwani security yao.
Ni ina mashaka kidogo.
Yeah, kuna places zenye huwezi enda jioni matisi hizo, but insecurity wise, kuna places ni poa na kuna places si poa.
Ni wapi ndio mtu anaweza pata nyumba the cheapest, tuseme kama hizi za 800 umesema?
Hiyo labda uingie huko ndani village.
Wapi hapo?
Village, village, like ukienda huko ndani ndani.
Mimi nataka natafuta nyumba ya 800 niishi, iko wapi?
Ukiingia
Interior.
ukiingia interior huko ushago kabisa.
Interior ma interior.
Interior, interior. Interior.
Zile nyumba labda nyumba ya bei ghali kabisa, tuseme one bedroom Kitale inatoka kama pesa ngapi?
Kuna 15,000. 15,000 kwanza ni two bedroom. 15,000, 10,000, 8,000. Hata 5K unaweza pata. 5K pia unaweza pata one bedroom.
One bedroom hiyo ni kama mtaa gani?
Ya pesa ngapi?
Hiyo one bedroom unasema.
Ya 5K ama ya
Hiyo ya 5K.
anyway, unaweza angukia tu hata hapa hivi kuna zingine ziko hapo chini, but hiyo ni bed sitter 5500.
Wow, in terms of cost ya transportation, tukuja hapa kwa cost. Tuseme kuja tao, kama wewe mtaa unakaa mpaka tao ni kama kilomita ngapi na charges ni pesa ngapi labda kwa boda?
Place yenye naishi ni 7 kilometers from here, but gari ni 50 bob, motorbike ukipata msee anakuja tao ukilialia ni 50, but ukisimama tu hapo utalipa so.
So, hiyo ni kama kilomita ngapi?
7. Alafu tuktuk ni 50 bob. Tuktuk ndo huwa ina operate your side sana.
Okay. In terms of recreational spaces, places, watu wanasema Kitale kuko tu. Hamna malls, hamna nini. Do you have places of recreation, maybe malls, maybe mahali pa kuogelea, maybe parks nini?
Tuko na Saiwa National Park, pia tuko na Saiwa, the new Saiwa iko in town. It's a restaurant na iko pia na rooms. Alafu kuna Ndura, kuna museum, kuna Mount Elgon, kuna Sirwo, kuna Cranes, Crane Suits. Ni Sirwo, si the same. Kuna Kitoni, kuna places tu.
Amagoro Park.
Kuna Gifik in terms of food, kuna ya hapo chini inaitwaje, Grand Tena City, kuna Katakala the new one.
Okay. Nyama kwa wingi, unyama mwingi.
Yeah, huko utakula nyama, kuna Bites and Barrel, ziko mob, ziko mob.
Okay.
Kuna Gifik. Kama unataka kuexperience KFC, kuna Mimi's.
By the way, mtu alisema Kitale hakuna KFC. Mko tu. Nyinyi wa shamba, unaichukuliaje hiyo?
Alisema maybe yeye anataka KFC, but huku kuna places zenye ziko na the same food, though iitwi KFC, but you will have KFC experience.
Kuna mtu anataka kuja Kitale, hajawahi kuja Kitale before. What would you tell this person? Akuje ama awache tu?
Kuja, kuja, kuja.
Okay.
Come and explore, come and see the world. Hii ni the other side of the world yenye maybe hujai. Alafu kuna watu wengi wanafikiria ni ushago, hakuna maybe vitu zinaendelea, but huku hivi ni it's a good town. It's a good town.
Okay. Kuna wale vijana walitoka Kitale wameenda huko nje kujitafuta, halafu sasa wamejipata. Unaweza kuwashauri warudi nyumbani ama waendelee tu kujitafuta?
Acha waendelee kutafuta, but you can always invest huku home.
Okay. Oh, now the parting shot, any word to anybody, your friends who are away from home, your friends at home, what would you say? Unaweza pia tuma salamu. Tuma salamu.
Sasa ningependako kutuma salamu kwa tata yangu Beatrice ako huko Endepets, namwambia endelee kuchapa kazi. Alafu niko na tata yangu anaitwa Ilta. Ilta Queen anatupakanga makeup huko Kitale. Alafu iko mandugu zangu wenye wako na studio, kuna Chef Photography, kuna Scotty, kuna nani wengine, kina Chalo. Mambo ni mingi Kitale.